Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Nashukuru sana media zote zilizopo hapa na mshukuru Mwenyezi Mungu, na napenda kumshukuru Meja Semunyu kwa kuhitimisha siku ya leo kupima afya, na nafikiri mambo yameshakaa sawa, siku zimeshaenda na zimeshaisha. Tuna muda mchache sana wa kuelekea kwenye pambano. Napenda kuwashukuru Watanzania, napenda kuwashukuru mashabiki zangu wote walikuwepo na wasiokuwepo. Napenda kushukuru wana wa Manzese pia wote. Napenda kushukuru viongozi wangu wote wanaonisimamia pamoja na kocha wangu Edward Manuali. Ila sasa nachosema, siku zimekwisha, sina mambo mengi ya kuongea. Tutakutana pale tarehe 26 Arusha. Wacha inyeshe. Manzese kwanza, baadaye. Unajua wa Manzese washajua kama Simba ni nani na washajiaminisha kama Simba ni mtu aina gani. Kwa hiyo naenda kunguruma Arusha na ID zao. Sijawahi kuwaangusha watu wangu wa Manzese, mashabiki wangu wa Manzese, sijawahi kuwaangusha na sitowaangusha. Wanajua tu kama kipigo kipo pale pale kwa Mfaume. Kwa hiyo sina bengi, tukutane Arusha, ila Mfaume anajua mwenyewe kama Pialali mtu aina gani. Kwanza nashukuru sana Kiwangwa, wananisupport vya kutosha sana, pamoja na Bagamoyo, na wao wenyewe wapo kuni harakati za kwenda Arusha, na wapo vizuri kweli, na wamejitolea wengi na wataenda wengi. Tayari kuna Costa kama ukiacha gari ndogo pale Kiwangwa, na Costa kama mbili zilikuwa tayari, na kuna gari ndogo za mabosi wa Kiwangwa zitakuwa tayari, na Bagamoyo kuna Costa moja na gari ndogo tutajitolea Bagamoyo, zitakwenda Arusha. Hicho huko ni Kiwangwa, hatuna Bagamoyo. Acha Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio tutakwenda wengi sana, kwa sababu wananiamini bondia wao. Mfaume hawezi kuranda, anajua anachokifuata huko. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wapo tayari kunipokea mtoto wao kwenda Arusha. Unajua yeye Mfaume hajiamini. Bado muoga na yani bado. Kwanza naomba Mungu, waandishi wa habari na pamoja promota Meja Semunyu, Mfaume afike kwa siku ya pambano. Akawi kusema kaika ogo. Kaika bwana akawi kusema kaika ogo mguuni. Jamani, naomba afike ni pambano. Nimefanya mazoezi, nimeumia sana, asije akasema ameanza mdogo mdogo huyo. Mara asimwamini bibi yake wala babu yake, asiamini chochote kile. Aamini mazoezi tu. Aamini mazoezi tu, asiamini chochote. Kwa hiyo yeye ajitokeze, apime afya, tuangalie afya zetu, tukapigane. Asitilitili bwana, siku zimeshaisha. Nashukuru sana pamoja sana. Nashukuru sana. Na Azam TV pamoja naishukuru sana.
Sisi tumeanza muda mrefu tangu kabla hatujasaini mpaka tuliposaini, tumeendelea na series ya mazoezi mpaka hivi leo. Sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho. Bondia tunafanya, tumepunguza kiasi cha mazoezi, tunafanya mazoezi, bondia anapata muda mwingi wa kupumzika. Hivyo hakuna kilichobadilika. Tunataka tu siku ifike, tunaona inachelewa.
Tunataraji matokeo mazuri ya vipimo vya afya hapa kutoka kwa bondia wako.
Yeah.
Wewe mwenyewe unatuambiaje utimamu wa mwili wa bondia kuelekea tarehe 26?
Bondia body appearance yake inaonekana tu kwamba ikoje. Yeah, body appearance ni majibu tosha kwamba bondia yuko vizuri. Kwa hiyo yani hakuna kitachobadilika. Tunataka Mfaume aje apime hapa na asije akatembea tembea na pikipiki mitaani akapata tatizo huko la michubuko tu akaenda kuvaa pio pio. Kama jana kakaangu nimefanya naye mazoezi na mheshimu, lakini kwa safari nisamehe, lazima arudi kichwa chini. So iko inarudi, lakini hatuwezi kuamini raundi ngapi. Ila KO yani sisi tunapocheza naye tunajua bwana huyu aishie hapa. Tushikoni Meja Semunyu anaweza kuambia kwamba tulifanya nini mwaka mmoja au miwili iliyopita Mabibo. Na yule ndio alikuwa bondia kweli. Lakini karukaruka raundi ya 7 kagalagala. Kwa hiyo hata huyu yani na lodi iwe 3 iwe 4, lakini kuisha tunamsikilizia Mungu, lakini kuisha sio rahisi.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike,.